Biashara katika mji wa Siaya, mtazamaji, imeanza kurejea katika hali ya kawaida baada ya maandamano ya jana ya viongozi na wafuasi wa Azimio. Wachuuzi na wafanyabiashara wa samaki wanakadiria hasara kubwa baada ya baadhi ya waandamanaji kuvamia biashara zao na kupora. Wahudumu katika soko kuu la Siaya waliathirika vibaya. Afisi ya chama cha UDA iliteketezwa kwenye maandamano hayo yaliyokuwa yameandaliwa kulalamikia kupanda kwa gharama ya maisha.
Sasa jana kulikuwa na shida kidogo wakati wa maandamano. Sasa vitu zetu zilikuwa zimefungwa, hatukupata kitu chochote yenye tulijisaidia nayo jana.
Tufanye tu maandamano kwa imani, si kukula vitu ya watu, chakula unakula una githeri, nyoyo, samaki, si mzuri.
Hapa zilikuwa na vituko, wengine wanakuja wanachukua samaki yetu wanaenda nayo, wanakimbia nayo, ukimwambia warudishe wanataka kutolea vita.
Na watu wa maandamano walikuja wakaanza kutuvamia kwa ajili ya njaa. Watu wako na njaa.
Juu venye baba alisema siku ya maandamano ni holiday, watu wa Siaya walitii sheria. Hata jana nilisikia kwa news, hata leo asubuhi nilisikia Mwana Gachagua DP akisema mara maandamano imebaki tu Kisumu na Kibera. Nataka kumwambia maandamano kwa kila pahali, kima sehemu zote za Kenya.
Na tunasema maandamano iwapo kama iko, tunafaa kufanya ile peaceful demonstration, sio mambo ya kwenda kuharibu vitu za akina mama.